Ni hafla ya kuhitimu mafunzo ya awali ya kijeshi yanayokwenda kwa jina la Operesheni Jenerali Venanvce Mabeyo yaliyofanyika katika kikosi jeshi namba 847 Milundikwa.
Tunapenda kuishukuru sana Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na kupitia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa kuendesha mafunzo haya kwa ajili ya kutuandaa vijana katika malezi ambayo yameweza kutujenga kuwa wazalendo kwa nchi yetu.
Uko mbele yako ambao wanahitimu mafunzo yao hivi leo walianza mafunzo tarehe 28 Novemba 2022. Mafunzo yao yamechukua majuma 16.
Wameweza kujifunza mambo mbalimbali ya kijeshi, lakini pia wameshiriki uzalishaji mali.
Akifunga mafunzo hayo ya awali ya kijeshi, Mkuu wa Utumishi Jeshini Meja Jenerali Paul Simuli amewataka vijana kuachana na mawazo ya kuingia jeshini kwa ajili ya kupata ajira na badala yake kujenga uwezo wa kujiajiri.
Vijana wengi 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 sana, tunaposema tujiunge na Jeshi la Kujenga Taifa, kitu cha kwanza kinachoingia kwenye ubongo wetu ni kwenda kupata ajira. Ni kweli na ukweli ndani yake, lakini je, ni ajira ya namna gani ambayo tunatakiwa tuanze nayo kwanza? Ajira ambayo tunatakiwa tuanze nayo kwanza kwenye vichwa vyetu ni ajira ya kujiajiri wewe mwenyewe.
Tunaweza kujifunza pia ujasiriamali, ukizungumzia sasa katika swala zima la kilimo. Hii kambi yetu inajihusisha zaidi na kilimo, tuna ekari za kutosha za mahindi, pia bustani. Mimi kama kijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, mara baada ya kumaliza mafunzo haya, nitakapokwenda mtaani pia nitawasaidia vijana wenzangu ambao hawajaweza kupata mafunzo ya hususan ujasiriamali, ambao nasisitizwa sana na viongozi wetu kwamba tujitegemee.
Nimekuwa kijana mwenye nidhamu, nimejifunza mengi kupitia kwa wakufunzi wangu, wamenifundisha nidhamu, wamenifundisha pia ujasiriamali.